Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amewashukuru wana Arusha wote kwa kumpokea na kukubali kuwa kiongozi wao, lakini pia akasema hivi: pamoja na kunipokea ila sitaacha uovu uendelee kutendeka. Popote pale ambapo pana uovu lazima tu nitaufichua. Mwisho kabisa akasema hivi: pamoja na yote ndugu zanguni, tusimsahau Mwenyezi Mungu, yani tumtumikie Mwenyezi Mungu kwa wakati huu tulionao, wakati wa mwisho kabisa. Hivyo niwaombe ndugu zangu wa Arusha, tumtumikieni Mungu tungali bado vijana. Nitakuwekea video clip uweze kusikiliza kile ambacho amekizungumza mkuu wa mkoa wa Arusha Baba Kigan aka Paul Makonda.
Mlinipokea kwa heshima kubwa na mkaonyesha upendo mkubwa. Ninawasihi tena, msije mkanichukia. Sitakuwa na umoja na waovu. Na mimi nikisema namaanisha biashara yote haramu, iwe ya kutorosha madini, biashara yote haramu, iwe ya madawa ya kulevya, biashara yote haramu, iwe ya kumpola mama, binti, pochi, chochote kile. Ninaomba kuwasihi kwa unyenyekevu mkubwa, tuachane nayo. Jeshi letu la polisi wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama hawatakubali kufedheheshwa na kupotezewa heshima yao, hasa wanapoona wadau kama CRDB wanaamua kuunga mkono jitihada za kuimarisha ulinzi. Kama unafanya hiyo biashara, acha. Usisubiri mpaka zikamilike pikipiki 50 utasema kwamba hamkututaarifu. Na kutaarifu mapema kabisa. Usisubiri mpaka tulete magari ya polisi ya kitalii na kutaarifu mapema. Hata wale polisi tunaowaandaa watakao kuwa na uniform maalum za kitalii katika jiji letu na mkoa wetu wa Arusha, wao kazi yao itakuwa ni kuwa na lugha laini tu kwa watalii, lakini hawatakuwa na lugha laini kwa kibaka, mwizi wala mhalifu katika mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, tumrejee Mungu wetu. Kama dini yako ni Muislamu, achana na wizi, rudi msikitini. Kama dini yako ni Mkristo, achana na wizi, rudi kanisani. Kama hauna dini, tutakufundisha namna ya kutii sheria bila shuruti. Lakini kwa sapoti hii